Mtazamaji, taarifa zetu leo tunazianzia na guu kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya. Je, unafahamu uchungu anaopitia mtoto anapokeketwa, hususan mtoto wa kike? Ijapokuwa shughuli hiyo hutekelezwa kwa usiri mkubwa katika jamii hiyo, baadhi ya wazee kutoka huko Garissa wanaiunga mkono wakidai inaongeza nidhamu kwa wasichana. Wazee hao wanaamini kwamba wasichana hao wasipokeketwa watakuwa wanawake ambao hawajiheshimu kimapenzi. Mwanahabari Hamza Yusuf aliweza kunasa picha za ukeketaji ambazo pia tunawatahadharisha watazamaji wetu kwenye taarifa ifuatayo.
Utafikiria ni mapigano, lakini wanachokifanya kina mama hawa ni kumpeleka msichana huyu kwenye chumba maalum kumfanya kile wanaamini kumbadilisha kuwa mwanamke kamili. Ndani ya chumba kilio cha uchungu kinasikika. Kinachoendelea humu ni kukeketwa kwa msichana, huku wazee wa jamii wakiunga mkono licha ya desturi kupigwa marufuku.
Unapofunga mguu utafunga kwanza kiuno mpaka kwa thumb, unaanzia huku mpaka chini mpaka huku chini.
Desturi za ukeketaji ngali inafanyika katika maeneo ya Garissa, Wajir na Mandera, mara nyingi wasichana wakivamiwa kwa siri bila kufahamu lolote.
Unaongea na mama, unapanga na mama, mama anakuja kighafla. Mama akikuja, msichana anashindwa ni nini inaendelea.
Ni shughuli isiyozingatia kanuni na vifaa vya afya, ambapo kinachotumika hapa ni nyembe, visu, yai miongoni mwa vifaa vingine vya kitamaduni.
Ana bleed, anatoa damu mingi, hapelekwi hospitali, anawekwa kwa mchanga, anamwagiliwa mchanga, ndio hiyo mahali isitoe damu, anamwagiliwa majani, ndio hiyo mahali isitoe damu. Msichana anafuja damu, bahati moja anaenda, moja anapona kibahati.
Wakati anapokeketwa, kina mama hawa watakuwa karibu ili wasaidiane panapotokea dharura kama kuvuja damu kupita kiasi. Shughuli hii yaweza kuchukua siku nzima, huku baba mtoto akisubiri majibu akiwa nje ya nyumba. Ajabu kwamba watetezi wakuu wa ukeketaji ni wanaume na hasa baba ya binti. Na si hayo tu, vitisho vingine vitamwandama hadi milele.
Ile asubuhi ile ambaye tunafanya harusi asubuhi, wasichana wakiletwa, usiku ya pili hiyo kijana anatoroka nyumbani. Kama ameona tu ile msichana ambaye hajafanyiwa hiyo kitu, tunaamini sisi ile kitu ambaye tunaamini hiyo msichana anatorokwa.
Elekea kwamba kuishi katika mataifa ya kigeni hakuwezi kubadilisha desturi hii, wengi hurejea nyumbani kuitekeleza.
Hiyo mila ya Somali kuachilia ni ngumu. Wanafanyia hiyo ukeketaji hata kama wako Amerika wanafanyia hiyo ukeketaji.
Msimu wa likizo ukibisha hodi, ndiyo shughuli hii hufanyika kwa wingi.
Arrintaas saad ogtihiin.
Ni muhimu ifahamike kuwa wataalam walio na ufahamu wa athari na hatari ya ukeketaji hawakunyamazia swala hili.
Huku mashirika mengi yakijitokeza kuhimiza jamii kukomesha ukeketaji, wenyeji wa eneo hili wanasema kwamba wanashikilia tamaduni za kale, kwani mwacha mila ni mtumwa. Hamza Yusuf, KTN News, Kamuthe, Garissa.